Na antu bonthe baria baumite guntu na guntu nontu bwa unyanya bwao na Gitonga Murugara. Bwana asifiwe. Amen. Ndungie munthi ni senator Tharaka Nithi. Kama nimeleta rambirambi zangu kwa niaba yangu mimi mwenyewe na kwa niaba ya kaunti ya Tharaka Nithi na kwa niaba ya Senate ile ambayo imesimamiwa na rafiki ya Honorable Speaker Moses Wetangula. Bwana Wetangula, hapa ni nyumbani. Ukiteremka kidogo hapa unakuta kwa CS Kithure Kindiki, unakuta kwangu, unakuta kwa Murugara. Hapa ndio Mukothima. Na hakuna kitu kingine nataka kuambia kama iko na uchungu zaidi kama kulose mama. I lost my mom 2 years ago. Mpaka saa hii hii uchungu niko nayo. Hata ingawa tunasema siasa, tunasema hawa watu hawatakaa miaka mingi sana bila kupona. Kwa sababu huyu mama utikuona gachire na chete achere ntirigi mbega utira ntirigi chalera. Tafadhali moyo wa chire ndorigero makofi warore tafadhali kila kwa tuna mwantu wetu na ngerekeria muno Mheshimiwa Pate kwenda kwaria muno. Nataka watu wetu wote tuambie Mheshimiwa Kimani Ichung'wah arotharimwa. Semeni arotharimwa. Kimani arotharimwa. Orotharimwa. Orotharimwa. Nontu nchamba ino niyo yekire mpaka nkengere. Nari karigiro makofi tafadhali kwa heshima kali tafadhali. Na Kimani ulipoweka hiyo mpaka kengele, na mimi napenda kushukuru wajumbe wote kama waliongozwa na Mutuse ambaye alileta motion, lakini huyu senator wenu alikuwa among the 67 judges wale wa Supreme Court, wale walikata kesi. Jamaa alikuja mbele yetu akaruka kesi sita mashtaka, kwa sababu hao wajumbe walikuwa wamemstaki na mashtaka 11, lakini tano ikamnasa. Jamaa akaenda nyumbani. Jamaa alienda nyumbani ama kwenda nyumbani? Alienda nyumbani ama kwenda nyumbani? Hebu pigieni wajumbe makofi tafadhali, sababu hao ndio walileta motion. Kwa sababu katiba inasema wazi hawa ndio wali-initiate process impeachment ya motion impeachment, na sisi ndio majaji na tukakata kesi tukasema jamaa ako na makosa 1 2 3 4 5. Lakini sasa bwana Speaker, ukiangalia ile hii yetu hii hapa ni Mungu amezungumza. Kwa sababu tukipata deputy president ambayo nataka kutangazia Watharaka wote na Kenya mzima, Mungu akitujalia next week, tafadhali wekeni sherehe tayari. Wekeni sherehe nini? Wekeni sherehe tayari next week, kuanzia Wednesday, Thursday, Friday, wekeni sherehe tayari. Mimi niko na habari ya kutosha. Bwina ngamicha Kithure Kindiki? Inkwenda kuwa ngamicha Kithure Kindiki mwarie tafadhali ngami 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 ngami. Kuthikeretie ndata ya muntu gutie muntu womba kumirigiria gutie muntu akimenya Tharaka ino inyanyasitwo miaka 60 imunthi yaruta deputy president ira turakuthoma ngazetini. Lakini mwire Kithure Kindiki sio deputy president wa Tharaka, sio deputy president wa Meru, sio deputy president wa kabila fulani, ni deputy president wa Kenya, kwa sababu vile tu amepewa ministry ya Interior. Kithure mpaka saa hii wale wa Samburu huko Rift Valley kila mahali hakuna mlio wa bunduki. Sasa hivi hakuna cattle rustling. Kithure amekomesha hiyo yote. Mara mmesikia kwa sababu hivi karibuni hiyo yote ni kazi ya Kindiki, and I'm very sure His Excellency the President William Ruto amechagua Kindiki kwa sababu ya kazi yake. Tafadhali pigieni President Ruto makofi popote alipo. Kwa hayo machache, leo sio siku ya siasa, tunasema tu tunashukuru Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Kimani Ichung'wah, wewe ni kijana yetu na Kimani tunaenda kumuita Ntakamwara, tunaenda kumuita hata? Tunaenda kumuita hata? Ntakamwara ni yule mtu ako na skills ya kutengeneza maneno. Kwa hivyo Kimani, wewe ni kijana yetu, tunakuombea na wewe pia, kwa sababu wewe ni kijana uko na future ya mwaka moja mbili tatu, maisha yako itakuwa sawa sawa hapo mbeleni. Pigia Kimani Ichung'wah kale makofi tafadhali. Wale machache, may God bless you. Family ya Gitonga Murugara na andu enjoko bothe na aranyokwe gachire na mama bwega gachire wathi ukethire tata Gakunyi na bauba na ukethie Murugara. May God bless you.